Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, tunajivunia kuwa na taasisi ya moyo inayofanya kazi usiku na mchana. Kama nilivyosema, hii ni mara yangu ya 5 kufika hapa, na watoto hawa wamebaki kwenye kumbukumbu ya moyo wangu, na hata nilipotoa commitment ya watoto 60 sikuwa na pesa kichwani mwangu, bali nilikuwa na imani moyoni mwangu. Kuna tofauti kati ya kuwa na pesa na kuwa na imani. Kwa hiyo wakati natoa ahadi sikuwa na pesa, bali nilikuwa na imani moyoni mwangu ya kwamba Mungu ninayemwabudu ataniwezesha na atafungua milango kuwaleta watu ili nitimize ahadi niweza kutoa. Kwa hiyo pamoja na kwamba nimekuwa ni mtu nikiwatafuta watu na kuwaomba, lakini pia nimekuwa nikimsihi Mungu aendelee kuwabariki na kuwatumia madaktari wa Muhimbili taasisi ya moyo ili wafanye operation na watoto hao watoke wakiwa salama. Kwa hiyo ninaendelea kuwashukuru sana madaktari kwa kazi kubwa nzuri ambayo wameendelea kuifanya, na hatimaye watoto wote waliofanyiwa upasuaji maendeleo yao ni mazuri, na sijapata taarifa ya mtoto yoyote akipata shida zaidi ya furaha baada ya kutoka kwenye matibabu. La pili, nimshukuru sana Diamond pamoja na timu yake yote. Wakati naenda kwenye kipindi nilipata nafasi ya kuongea kabla ya kuanza kipindi, lakini moja ya jambo nililomwambia, mimi nina watoto wako Muhimbili na mimi nakulea, unatambatamba huko, kipiga mahesabu cheni zako hizo, nikapiga mahesabu magari unayotumia, naona kama hesabu zina balance watoto wangu 10 pale Muhimbili. Akasema, mlezi, sio tu kama zina balance, na nitaenda zaidi ya kile ambacho unatamani nikufanyie. Kwa namshukuru sana msanii ambaye kwake mziki haujawa tu sehemu ya burudani, mziki kwake haujawa tu sehemu ya inspiration, mziki kwake haujawa tu sehemu ya ajira, bali mziki kwake umekuwa sehemu ya kurejesha maisha ya watoto ambao hakika wangepotea kama asingesimama pamoja na mimi. Najua hii ni moja ya salamu kwa kila Mtanzania ya kwamba anao nafasi ya kufanya jambo regardless ya expectation ya return kwa yule unayemfanyia. Watoto hawa hata hatuwafahamu na wala huhitaji kuwafahamu ili utende jambo jema, bali unahitaji moyo wa kiungu ndani yako, upendo na kutamani jambo jema litokee kwa mwenzako kama ambavyo we mwenyewe unatamani mambo yako yaende vizuri. Kwa nini kuna shindwa? Kwa sababu najaribu kufuata imagination ya mama ambaye ametoka Manyara, ametoka Simiyu, ametoka Songea, Rukwa, amekuja Dar es Salaam kwa mchango wa nauli. Nyinyi mmeshikia mle ndani, kuna wengine wamechangiwa na kanisa kupata nauli, kuna wengine wamekuja hapa kwa kukopa. Alafu mama huyu hawezi kufanya kazi kwa sababu mtoto akiumwa mama naye anaugua. Mama hawezi kulala akamwacha mtoto yuko macho. Ndio maana wimbo ule wa Christian Bella ulipata nguvu sana, kwa sababu nafasi ya mama, hata hiyo elimu aliyoisomea hakuna chuo chochote duniani kinaweza kutoa. Kama ni upendo, hakuna popote unapoweza kufundishwa, lakini naturally mama anateseka kwa mateso ya mtoto wake. Sasa nikawa najaribu kuwaza mama huyu na kuaje faraja kwake. Lakini kipindi kiliendeshwa vizuri, na niwashukuru sana vijana kwa mapenzi mazuri ya kujitoa, na kwa kweli imeweka alama si tu kwa mkoa huu, hata kwenye moyo wangu siwezi kuwasahau, na wala ile tarehe moja haiwezi kusahaulika kwa sababu ilikuwa ni ya tofauti. Watoto 60 ambao tunawakamilisha mwezi wa 12, kupitia hicho kipindi wadau walijitokeza kama alivyosema Diamond hapa Star Times, ambao tayari wako hapa na wamekuja na cheki yao, watu wa DSTV, Irene Uwoya naye kachangia watoto wawili. Mbosso naye alichangia watoto, Mbosso alikuwa wawili, Mbosso watoto wawili. Rayvanny pia alichangia mtoto mmoja, Queen Darleen. Kwa hiyo watu walizidi kuitika na kujitoa. Jux naye alichangia watoto wawili. Kwa kweli sijui mbeleko gani ya ninaoweza kuwabebea kwa furaha mlionipa. Lakini zaidi waliopiga simu kutoka Uingereza, Sweden, Marekani, Kaliua Urambo, Magu, Zanzibar. Yani nilipata faraja kubwa sana ya kuona Watanzania wamelipokea kwa mtazamo chanya na kuwa tayari kuwashika mkono Watanzania wenzao. Na ndio maana tukatoka kwenye idadi ya watoto 10 kupitia Block 89 chini ya Wasafi TV, Wasafi FM na rais wao Diamond Platnumz, tukaenda kwa watoto 40. Kwa hiyo Profesa Janabi tunakupa bonus ya watoto wengine 30. Kwa hiyo unatoka kwenye idadi ya watoto 60, unaongeza watoto wengine 30, unafika watoto 90.